Biblia inasema niiteni nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua.
The Bible says, call me and I will hear you. I will show you hard things that you do not understand.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Kama ni mgonjwa unapona.
If you're sick, you're going to receive your healing.
Kama ni masikini leo unabadilishiwa, nyota yako itarudishwa.
If you're poor, your shining star is coming back to you.
Uko tayari?
Are you ready?
Moyo wako uko tayari?
Is your heart ready?
Moyo wako usiwe na shida na mwanadamu awaye yote.
Let your heart not have any problem with any human.
Hata kama wamekutendea kitu, hata kama wamekubaka, achana na wanadamu. Maadamu hujafa leo uko mahali hapa, achana na wanadamu, concentrate kwa Bwana.
It doesn't matter what they have done to you. Even if they raped you, just leave them alone and let go, because today is your day.
Hata kama wamekuambia utakufa, na kuambia hakika leo hutakufa. Kuanzia leo historia yako inasomwa na wao wataisoma, watakuwa mashahidi.
Even if they told you that you're going to die, you're not going to die. Your history is going to be read today.
Na wale wanaokuja kwa njia mbaya
And the people who are come with their envious way
kunitafuta kujiunganisha, na waambia wajiunganisha na Yesu ndipo watanipata na mimi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
to seek and connect with the man of God. The man of God insists to connect yourself to Jesus. That's when you'll meet with the man of God.
Hata kama ni mgonjwa umezidiwa, we kaa kwenye kiti tu, inua mikono yako.
Even if you're very sick, continue to be seated and lift up your hands.
Hata wale wanaonifuatilia kwa njia ya mitandao, Mungu amekuunganisha kwa neema, we inua mikono yako tutulia.
The one who are following us on social media, continue to lift up your hands and connect yourself with us.
Ni haja ya moyo wangu Mungu kukutana na watu wako.
It's my heart desire, God, that you meet with your people.
Na ni mapenzi yako Mungu kwa watu uliowaleta kukutana nao.
And it's your will, God, with the people that you brought here to meet with them.
Wewe ndio uliyewaumba, na hakuna mwanadamu aliyeweza kumuumba mwanadamu mwingine.
You created them. No other human created another human.
Wewe ndiye mwenye kufungua na ndiye mwenye kuponya na ndiye mwenye kuinua.
You are the one who deliver and heal and elevate.
Na ni kwa neno lako tu
And it's only by your word
watu wako wanakuwa salama.
your people are safe.
Baba, tazama watu wako ambao wamekuja wana mateso ya nguvu za giza.
Father, look at your people that came here and they're suffering with the evil spirit power.
Wamepewa vitu ambavyo havikustahili vikaingia kwenye miili yao na kwenye fahamu zao.
They were given things that they were not worthy. They're in their mindset and in their bodies.
Na kuna watu ambao wamewaleta Mungu wamefungwa baraka zao.
And there are people that you brought them here and they're in bondage. Their blessings are in bondage.
Wakaharibiwa nyota zao.
And their shining stars were destroyed.
Nyota ni zile vipawa ambao umewaumbia wanadamu ili wafanikiwe wakiwa duniani.
The shining star is the talent that you have gave them so they can be successful here on earth.
Nyota zao zimefungwa.
Their stars are in bondage.
Na wananiambia kila anayekuja mahali hapa unamfungua nyota yake.
And he told me, everyone who comes here, you're going to be released them and they will receive back their stars.
Kuanzia sasa,
From this moment,
nguvu za giza
the power of darkness
zilizopita juu ya watu wa Mungu zikaleta mateso,
that has gone through the people of God and they brought destruction.
nguvu za giza
The power of darkness
zilizopata nafasi kwenye familia hii na kuleta mateso,
that has an opportunity in these families and bring persecution.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
In the name of Jesus Christ, the living God,
wewe unaosumbuliwa na mateso,
the one that you're suffering from persecution,
lakini chanzo chake ni nguvu za giza,
but the beginning of it, the source of it, is the power of darkness.
na wewe uliofungwa baraka zako,
And the one that your blessings are in bondage,
na wengine baraka zao zimezuiliwa,
and others, their blessings are blocked,
na wengine nyota zao zikafungwa.
and others, their shining stars are in bondage.
Magrupu hayo Mungu anashuka sasa.
Those groups that the man of God said, God is coming down now.
Mungu anashuka juu ya magrupu hayo niliyoyasema, ananiambia hayo ndio naanza kushughulika nayo.
God is going to start with dealing with the people of the groups that the man of God has spoken.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ's name, the living God.
Kila mlango wa adui uliojificha,
Any door of the enemy that is hidden,
kila mlango wa adui uliojificha kwako,
any door of the enemy that is hidden in your,
unaokupelekea mateso,
that brings you suffering,
Mateso ya kisukari,
Suffering with diabetic,
mateso ya pressure,
the suffering with high blood pressure, to destroy your blessings.
mateso ya kuharibu baraka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
In Jesus Christ's name, the living God,
ninaamuru ufalme huo uvunjike, achilia watu hawa.
I command that kingdom to be broken and release these people.
Adui shetani
You enemy, the devil,
ulioshindana na mtu huyu tangu utoto,
you have been fighting with this person since childhood
ukimzuilia njia zake na baraka zake na kuiba nyota yake,
to hinder their ways and their blessings and their star.
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
By the authority of our Lord Jesus Christ of Nazareth, release this person.
mwachilia mtu huyu, mwachilia mtu huyu, mwachilia mtu huyu.
Release this person. Release this person.
Yes, mwachilia mtu huyu.
Ndio. Release this person.
Majini makata
You demon Makata,
yaliyoharibu njia zako za ulimwengu wa roho,
that they have destroyed your spiritual ways.
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
By the authority of the name of the Lord Jesus Christ, disappear and leave this person.
toweka, mwachilia mtu huyu. Yes,
Ndio.
achilia nyota ya mtu huyo,
Release the star of this person.
achilia kipawa cha mtu huyu, achilia mwili wa mtu huyu.
Release the talent of this person. Release the body of this person.
Bwana anakukemea adui shetani.
The Lord is rebuking you, enemy, the devil.
Achilia kizazi cha mtu huyu.
Release the generation of this person.
Umekifunga kizazi cha mwanamke huyu kwa muda mrefu.
You have bound the womb of this woman for so long.
Bwana anaambia baraka zake ziko kwenye uzao wake,
The man of God, the God is telling the man of God, the blessing is through the children.
na ulikifunga kizazi muda mrefu.
And you have bound the womb for so long.
Hicho kizazi Mungu anapita kukifungua.
That womb God is passing to set you free.
Unafunguliwa kizazi chako, unafunguliwa kizazi chako
Your womb is released and set free. Your womb is open and completely set free.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ufalme wa kichawi, ufalme wa kichawi uliokaa kwenye anga lako unaharibiwa ule ufalme.
The kingdom of witchcraft. The kingdom of witchcraft that is on your heaven space is being destroyed right now.
Hayo mateso ya mgongo,
All this suffering on your back.
hayo mateso ya mgongo, hayo mateso ya mgongo, hayo mateso ya mgongo yanaondolewa sasa, na mifupa yako inanyoshwa kwa jina la Yesu Kristo.
The suffering on your back. The suffering on your back. The suffering on your back. They are taken away right now. And your bones are straightened. In Jesus Christ's name.
Roho ya kisasi,
The spirit of revenge.
roho ya kisasi.
The spirit of revenge.
Kuna kisasi kinamfuatilia mtu hapa.
There's a revenge that is following one person here.
Tangu ulipoanza kupanga mipango yako, unaona matukio yanaanza kuwa mabaya,
Since you started planning your things, you can see bad things happening.
na unampenda Mungu.
And you love God.
Roho ya kisasi inakutenga wewe kwenye ndoa yako, inakutenga kazini kwako, inakutenga kwenye maisha yako.
The spirit of revenge that is disconnecting with your marriage. It's disconnecting with your work. It's disconnecting in your life.
Roho ya kisasi inatoka kuzimu.
The spirit of revenge. It comes from hell.
Roho ya kisasi, in the mighty name of Jesus.
The spirit of revenge. Kwa jina kuu la Yesu.
Yes.
Ndio.
Kamata paka kule nyuma.
Please hold on those people all the way back.
Jesus.
Yesu.
Roho ya kisasi inabomolewa.
The spirit of revenge is breaking.
Roho ya kisasi iliyonena mabaya juu yako,
The spirit of revenge that was pronounced evil words over you.
watu waliokuchafua kwa kisasi,
The people who destroy you with revenge.
watu walikuchukia wakasema umekuwa msukule kwa sababu uzao haupo. Hiyo ni kisasi.
The people hated you and they said you become like a zombie. That is the revenge.
Kisasi kinaondoka.
Revenge is leaving you.
Kisasi kinaondoka kwa jina la Yesu.
Revenge is leaving you. In Jesus Christ's name.
Yes. Saidia wale watu hapo.
Please help the people over there.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yesu.
Bwana ananiambia anapita kila mmoja anamkagua mahali hapa.
The Lord is passing and is going to search each and every one of us.
Kuna watu waliibiwa baraka zao wakaachiliwa mateso.
There were people that their blessing was stolen and they were left with destruction.
Kisasi cha mateso.
The revenges of persecution.
Kisasi cha mateso.
Vengeance of persecution.
Uliachiliwa.
They left you.
Roho ya mateso inayonena maskini na aibu,
The spirit of persecution that pronounced poverty and shame.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Waliharibu ufahamu wako.
They destroy your mindset.
Waliharibu ufahamu wako.
They destroy your mindset.
Ulikuwa ni mtu mwenye akili sana.
You are very talented and very intelligent.
Ninaona ulipelekwa kwa waganga.
I see you were taken to the witch doctors.
Wakanena jina lako. Yes.
And they spoke your name.
Wewe ulikuwa mtu mwenye kibali.
You had favor.
Wakanena juu ya jina lako kwa waganga.
And they pronounced your name in the witch doctor's house.
Wakakuondolea kibali.
And they took your favor.
Kutoka hapo mateso yakaanza.
From then, persecution started.
Umekuwa mtu wa kukata tamaa.
You are giving up.
Umekuwa mtu wa uchungu moyoni mwako.
You are full of bitterness in your heart.
Kwa sababu hata hujui utafanya nini.
You do not know what to do.
Bwana anaambia naondoa hiyo kibali walichokupeleka kwa waganga.
God is taking away all that approval that they've taken you to the witch doctors.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Hayo mateso yanaondoka.
The spirit of persecution leaves you.
Hayo mateso yanaondoka.
The persecution are leaving you.
Na jina lako linarudishwa.
And your name is coming back.
Nafsi yako inarudishwa.
Your soul is restored.
Kwa jina la Yesu inarudishwa.
In Jesus' name is restored.
Wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka.
You snake, you snake.
Nasema na wewe nyoka.
I speak to you, snake.
Nasema na wewe nyoka wa kuzimu.
I speak to you, snake from hell.
Uliyeshika jina la huyu mtu.
That you're capturing the name of this person.
Ulioshika baraka za huyu mtu.
You're capturing the blessing of this person.
Ulioshika kipawa cha huyu mtu.
You're capturing the talent of this person.
Yes, nasema na huyo nyoka.
I speak to the snake.
Nasema na wewe nyoka wa kuzimu.
I speak to the snake from hell.
Ambao jina lake lilipelekwa na wachawi.
Your name was taken to the witch doctors.
Every corner.
Kila kona.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Wewe nyoka wa kuzimu.
You snake from hell.
Ulioshika baraka za mtu huyu.
That you are capturing the blessing of this person.
Umeshika na jina la mtu huyu.
You are capturing the name of this person.
Shika na huyo, shika na huyo.
Hold on the other one.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Wewe nyoka wa kuzimu, achilia mtu huyu.
You snake from hell, release this person.
Achilia jina la huyu mtu.
Release the name of this person.
Achilia nyota ya huyu mtu.
Release the star of this person.
Nasema fire.
I say fire.
Nasema fire.
I say fire.
Nasema fire.
I say fire.
Wewe nyoka wa kuzimu.
You snake from hell.
Naachilia moto wa Mungu kwako.
I release the fire of God for you.
Achilia watu wa Mungu.
Release the people of God.
Ondoka na mateso yako.
Live with your persecution.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Get out.
Toka!
Kuna watu ambao baraka zao
The people that their blessings.
walichukua jina lako
They took your name.
walipoona wivu juu ya maendeleo yako.
They were very jealous with the progress that you have.
Na hii kitu ni serious issue.
And this is very hidden. It's a secret place. It's a secret thing.
Nisikilize.
Listen to me.
Maana watu wanafikiri kuzimu inafanya kazi ya mchezo.
They think hell is playing games.
Inaharibu sana wanadamu.
It destroys human beings.
Ninaona nguvu ya waganga, watu ambao wameenda wakapeleka jina lako.
I see the power of witch doctors. People went and they took your name.
Kuzimu ina muunganiko na waganga.
Hell has connection with the witch doctors.
Alafu wakapeleka jina lako.
And then they took your name.
Ninamuona nyoka kuzimu ambao ni shetani.
I see the snake in hell. It's a devil that has your name.
Ndio ameshikilia jina lako. Na Mungu ananiambia hizi ndio baraka za watoto wangu zilizozuiliwa.
And the God is telling me, these are the blessings of my children that they are bondage.
Jina linawakilisha baraka ya mtu.
Your name is representing your blessings.
Bwana ananiambia umefanya maombi sana.
The Lord is telling you have done something.
Na wengine wameenda kwenye huduma mbalimbali wameombewa sana.
And others, they went to the other services and they were prayed over for so long.
Na shetani ameshindwa kuwaachilia kwa sababu shetani mwenyewe amejiapisha, anasema hawa ni hawataondoka maana mimi ndio mmiliki wa kuzimu.
You could not be released because the snake, the devil, is actually surrounding your name and said you will never be released because he is the master of hell.
Bwana ananiambia wengine wameshikwa elimu zao, wengine wameshikwa ndoa zao, wengine wameshikwa afya zao, wengine wamenenewa baada ya muda wafe ghafla kwa ajali.
The man of God is telling. Others, their education are captured. Others, their marriage are captured. Others, their health are captured. Others, they were pronounced in a few days that you're going to die by accident.
Mungu ananiambia amenipa mamlaka ya yule adui shetani ili awaachilie watu alioshikilia majina yao, na wengine wanatolewa kafara.
God is telling the man of God, He's given him authority, the enemy, the devil, so he can release people that have captured their names, and others are sacrificed.
Nasema kila aliyeshikiliwa kwa njia ya kafara, wengine kwa njia ya baraka zao, wengine kwa ajili ya uzima wa miili yao, wengine kwa ajili ya maelimu zao, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru wewe Lucifer, wewe nyoka, kwa jina la Yesu ninakukata kichwa chako.
Anyone that is in bondage by sacrifice, others through their blessings, others for their health, others for their education. In Jesus Christ's name, I command you, Lucifer, you snake, in Jesus' name, I chop up your head.
Achilia majina ya hawa watu.
Release the names of these people.
Hakuna mauti kwa hawa watu, hakuna mateso juu ya hawa watu, hakuna laana na maskini juu ya hawa watu.
There is no death over these people. There is no suffering over these people. There is no Curse and poverty these people.
Nafungua nyota zao.
I release their stars.
Achilia majina yao.
Release their names.
Achilia afya zao.
Release their health.
Achilia uzao wao.
Release their offspring.
Achilia kazi zao.
Release their work.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Jesus.
Yes, sir.
Ulikatishwa tamaa kwa sababu unapambana na kitu kigumu kwenye ulimwengu wa roho.
You were discouraged. You're fighting with a very bad thing in the spiritual realm.
Hiyo roho inang'olewa kutoka sasa.
That spirit is uprooted from this moment.
Unatenganishwa na hiyo roho.
You are disconnected from that spirit.
Unatenganishwa na hayo mateso kwa jina la Yesu.
You are disconnected from that suffering. In Jesus' name.
Asante.
Father, thank you.
Jesus.
Yes, sir.
Bwana anaambia rudisha kibali chako.
The Lord is telling the man of God to you reclaim your favor.
Duka lako lilikuwa linapata pesa malaki ya mapesa, leo hupati hata hiyo laki ya mapesa.
Your shop used to have so much money and profit, hundreds and hundreds of thousands, but today you cannot even get the hundreds.
Kwa sababu walishika hiyo pesa yako wakipeleka kuzimu.
Because they took your money and took it to hell.
Na kutoka hapo kwenye ulimwengu wa roho wakawa wameshika uchumi wako.
And from then in the spiritual realm, they're capturing your finances.
Narudisha hizo baraka zako.
I bring back your blessings.
Narudisha hilo duka lako.
I bring back your shop.
Narudisha hao wateja wako.
I bring back your tenants.
Narudisha uchumi wako.
I bring back your finances.
Kwa nguvu ya jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Jesus.
Yes, sir.
Jesus.
Yes, sir.
Jesus.
Yes, sir.
Kuna watu ambao ni wagonjwa.
There are people who are sick.
Bwana anaambia ugonjwa wako adui alianza kupiga ufahamu wako kwenye ulimwengu wa roho.
The Lord is saying the enemy started with your mindset in the spiritual realm.
Wewe ndiye mgonjwa, shika ufahamu wako.
The one that you're sick, touch your mindset.
Na baada ya kupiga ufahamu wako ndipo magonjwa na mateso yakaanza kuingizwa kwenye mwili wako.
After they capture your mindset, that's when disease and persecution and suffering started to occur in your bodies.
Nafungua ufahamu wako katika jina la Yesu.
I release your mindset in the name of Jesus.
Ufahamu wako ulionenewa mabaya na mateso na ufungua katika jina la Yesu.
Your understanding that they will pronounce evil words, God is releasing them in Jesus' name.
Nafungua njia zako katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Releasing you in the name of Jesus.
Your way.
Kwa nguvu ya jina la Yesu.
Kwa jina la kwa nguvu.
Na kutenga na mabaya juu ya ufahamu wako.
I separate you from bad things.
I separate you from any suffering in the name of Jesus.
Jesus.
Yes.
Bwana anapigana vita.
God is fighting our battles.
Bwana anaambia anaponiimbia na kunitukuza na shusha malaika wengi wanapigana vita na nguvu zangu iko katikati yao.
God is saying when you sing and praise him and worship him, he comes down and sends his angels to fight your battles.
Na ninaona wagonjwa ambao wamekuja hapa mbele, Mungu anawaponya, anawaponya, anawaponya.
I see the sick people who came here on the forward. God is healing them. God is healing them. God is healing them.
Baada ya kufunguliwa ufahamu wako,
After your mindset is free,
wakati naimba wimbo huu, wewe kama ni mgonjwa utakuja mwenyewe tu. Unapokanyaga hapa utaona uzima unatokea. Unapokanyaga hapa uzima unatokea.
as
Baba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
Father God of Abraham, Isaac, and Jacob, your people are before you.
watu wako wako mbele zako, na Bwana utukufu wako umefunika hapa
God, your glory is covering this place.
kwa ajili ya kuponya na kufungua na kuinua
So you may heal your people and deliver them and elevate them.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Na kila mateso yaliyowasibu,
And every suffering that is on their bodies,
kila mateso yanayowasibu,
every bondage that is in their bodies,
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
in the name of Jesus, the living God,
ninaamuru mauti iondoke kwako.
I command death to leave from you.
Mauti ya magonjwa, mauti ya uvimbe, mauti ya high pressure,
Death from sickness, death from tumors, death from high blood pressure.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kila msongo, kila magonjwa, kila udhaifu,
Any hypertension, any sickness, any weakness,
ondoka ndani yao.
leave from these people.
Achilia miili hii, mifupa uwe mzima,
Release their bodies, your bones to be healed,
ufahamu wako ufunguliwe
your mindset to be released.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Na mateso yaondoke, mateso ya muda mrefu yatoweke kutoka sasa kwa nguvu ya jina la Yesu.
And all sufferings to leave you. Suffering from a long time, disappear from this moment. By the power of the name of Jesus, from this moment,
Kutoka sasa na kufungua uwe huru
I release you.
You're free.
Uwe mzima.
You're healed.
Na teso hili lisirudi tena.
And this suffering never to come back.
Mateso yasirudi tena.
All these sufferings never to come back.
Mateso ya pumu yasirudi tena.
The problems of asthma never to come back.
Kwa nguvu ya jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Baba, nawatakasa watu wako.
Father, I purify your people.
Asante kwa uzima wako unaopita juu ya viungo vyao.
Thank you for your healing that is going within their bodies.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Na kutoka sasa, nawafungulia milango ya baraka zao.
And from this moment, I open the doors of your blessings.
Nafungua milango ya uzima wao.
I open the doors of their healing.
Asiwepo atakayefungwa tena.
No one to be in bondage ever again.
Nafungua milango ya baraka ya kanisa.
I open the doors of the blessing of the church.
Na wale wanaonifuatilia
And the people who are following us on social media.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Nafungua milango ya baraka zako.
I open the doors of your blessings.
Nafungua milango ya furaha yako.
I open the doors of your joy.
Ukawe mtu wa furaha.
Be joyous.
Ukawe mtu wa ushindi.
Be victorious.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Wewe unaotafuta uso wa Mungu usiku na mchana, natamka furaha ya Mungu ndani yako.
The one who was searching the face of God day and night. I declare the peace of God, the joy of God in your heart.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Na hayo mateso hayatarudi tena.
And those sufferings will never come back to you.
Amen.
Amen.
Ukawe ushuhuda mkubwa juu ya maisha yako.
You become a testimony in your life.
Kutoka leo ukawe ushuhuda mkubwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
From today, you become a testimony in your life in the name of Jesus.
Kama hujampa Yesu maisha awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni vizuri ukampa Yesu maisha yako.
If you have not given your life to Jesus, it's better that you do that.
Ndipo ataambatana na wewe kila eneo.
That's when he will follow you everywhere.
Sema, Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, I love you
ninakupenda. Maana wewe umenipenda kwanza.
because you loved me first.
Nakuja mbele za uso wako.
I come before your face.
Naomba unisamehe dhambi zangu.
I ask you to forgive me my sins.
Na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Delete my name from the book of judgment.
Nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Wash me with your precious blood that was shed on the cross.
Niokoe sasa.
Save me now.
Uwe mwokozi wa maisha yangu kutoka leo.
To be the savior of my life from today.
Asante kwa kunisamehe.
Thank you for forgiving me.
Asante kwa kuniokoa.
Thank you for saving me.
Nimeokoka sasa.
I am saved now.
Mimi ni mali yako milele.
I am your property.
Katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, and the Son and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Kila uliyekuja na hitaji lako, naona Mungu anafanya njia zaidi ya kile ulichokuja nacho.
Everyone who came here with your desire, God is doing more than your understanding.
Wakati natoa mifano ya watu tofauti tofauti hapa, Mungu anakuja kunikumbusha, ananiambia ndio watu wamekuja wenye shida, wengine ni wagonjwa, wengine wameharibiwa baraka zao, wengine hivi na kile, wengine wamenyang'anywa nyota zao. Vitu hivi vyote kama nilivyoonyesha vimerudi kwako na zaidi.
With a few examples that the man of God started, the God is revealing to him and say, there are people that were suffering from those problems, but today and now God has restored everything, just like the way the man of God prayed.
Waliofungwa hawatafungwa tena.
And the one who were in bondage, you will never be in bondage again.
Walionenewa maskini, wewe ni tajiri.
The one that pronounced poverty, you are rich.
Waliokuwa wagonjwa, afya yako imerudishwa.
When you were sick, your health is restored.
Umekuwa mtu wa ushuhuda kutoka leo katika jina la Yesu.
You become the person with testimony in the name of Jesus.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus, clap for Jesus.